Halo, habari. Kwa majina naitwa Joseph Kitema. Ni daktari anayejitegemea, pia ni mfanyabiashara ambaye nina huduma yangu au nina biashara zangu tofauti. Kwa hiyo zaidi nina ofisi ambayo inaitwa Senator Medical Health, inapatikana Kigamboni. Kwa hivyo pia ninatoa huduma za dharura kwa wagonjwa ambao pia wamezidiwa, ambao hawajiwezi kwenda hospitali. Tunasema home care delivery, kwa huduma na kufikia nyumbani. Kwa hiyo zaidi ukiwa na shida unaweza ukawa unawasiliana na mimi. Nitaweka hapo namba baadaye baada ya kuwa nimemaliza kwa ajili ya kupata mawasiliano yangu ili ukiwa umepata shida. Lakini kama pia unaweza ukatembelea Senator Medical Health, duka la dawa muhimu kwa ajili ya kujipatia huduma, ushauri, matibabu na dawa. Leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia gonjwa moja linaitwa vaginal yeast infection, ambapo nitaongelea kiundani zaidi, na pia kama kuna issue yoyote tutawasiliana kwa baadaye. Nikianza na vaginal yeast infection ambayo kwa Kiswahili tunasema ni fungus sehemu za siri, ambazo zaidi ni tadiri na jinsia ya ke, yani jinsia ya kike. Vaginal yeast infection ni fungus zinazosababishwa na bakteria wanaoitwa Candida, ambao hawa wanapatikana zaidi sehemu za siri. Pia hizi Candida ni normal flora zaidi wanaokuwa kwenye digestive system, yani mfumo wa chakula, au pia wanapatikana mdomoni. Kwa hivyo sasa tutaenda kuchimba ndani tujue, je, kama wanapatikana huku wanasababishaje hizo fungus sehemu za siri, ambapo kwa haraka haraka utajuaje kuwa una hizi fungus sehemu za siri? Unaweza ukajikuta unajikuna, pia ukiwa unajikuna unasikia kule chini kunapata kama muwasho mkali, unapata burning kama kuna choma na kadhalika. Kwa hiyo ni baadhi ya dalili kubwa ambazo utajua kwamba una hiyo shida. Kwa hivyo tutaanza kipengele kimoja baada ya kingine kwa ajili ya kujua pia kwamba hawa vaginal yeast infection, je, wanasababishwa na nini na pia inatokea nini mpaka mtu anawapata. Hawa baada ya kuwa mtu ameshapata hawa bakteria, zaidi hawa bakteria mtu anaweza akawapata kwa njia tofauti, na hizi njia tofauti ni kama ifuatavyo. Unaweza kukuta kwa njia mtu kujamiana na mtu unaweza ukapata hizo vaginal infection. Na pia niongelee kwa kifupi kidogo kwamba mtu baada ya kuwa ameshapata hii shida anaonekanaje. Kama nilivyotangulia kusema nyuma, mtu anaweza akapata hii shida, ataanza kusikia anawashwa kwanza, unaona, alafu atakuwa anasikia sehemu za siri kama zinapata maumivu makali, na pia zaidi pia anaweza akajikuta anapata mwasho mkubwa na uchafu pia utakuwa unatoka. Kwa hivyo Kama mtu akipata hii shida kama hivi, ujue moja kwa moja una hizo vagina infection. Na pia kwenye hii shida zaidi watu ambao wanaweza wakapata maambukizi kwa kiasi kikubwa ni wanawake kulingana na sehemu zao zilivyo. Halafu pia kwa kiwango ambacho kinachosemekana 75% wanawake wako kwenye riski kubwa sana kupata hii shida. Kwa hivyo na kutahadharisha mwanamke kwa jinsi maumbile yenu yalivyo, mjitahidi sana. Kuna vitu nitaviongelea pia mbele. Mjitahidi sana kujikinga kwa hali kubwa zaidi. Ikiwezekana pia kuepukana na kufanya mapenzi na watu tofauti tofauti ambao unaweza ukajikuta pia wanakuambukiza hii shida bila wewe kujua. Kwa hiyo sasa kikubwa ambacho mimi nitakiomba, nitaomba zaidi mjikinge kwa ajili ya hii shida, kwa sababu hii shida ukiipata unakuja inaweza kukupelekea shida kubwa, ambapo kwa mbele hapo nitaongelea kwamba inakuleteaje shida kubwa ambayo wewe inaweza ikakuaffect kwa baadaye hata kwenye kizazi chako kwa ndani, kwa sababu ukiwa unapata hii shida mara kwa mara inaweza ikakupelekea changamoto nyingi ambazo wewe baadaye huwezi kuja kuzifahamu kwamba ni zipi na pia inaweza ikakupelekea nini. Kwa hiyo cha msingi ni kujikinga tu, kujikinga na pia kutulia njia moja, ambayo hiyo njia moja itakusaidia hata wewe mwenyewe kwa ajili ya afya yako. Kwa jinsi ilivyo, kuna vitu nitaenda kuviongelea hapa, watu ambao wako kwenye riski sana kupata hii shida ni watu gani? Watu wa kwanza kabisa, mtu wa kwanza kabisa ambaye anaweza akapata hii shida, hii shida ambayo ni vaginal infection au vaginal yeast infection. Mtu wa kwanza kabisa ni mtu ambaye anatumia antibiotic mara kwa mara. Yaani hana sababu, hana nini, pata tu shida kidogo anatumia antibiotic. Kumbuka antibiotic zinavyoenda ndani na ndani zina kuja kuchujwa mpaka kwenye figo, kufika mpaka kwenye kibofu cha mkojo, mpaka hivyo mara kwa mara. Antibiotic ni kemikali zinapelekea hiyo shida. Kwa hiyo sasa unakuta hata mtu aume afanyeje, akiona tu shida yote anakimbilia infection, anakimbilia antibiotic. Kwa hiyo nitaomba kama ukiwa unapata shida, ona madaktari, ona nenda uonane daktari aweze kukushauri kwamba tumia dawa hii hii hii, au pia upate vipimo, sio tu kila wakati unatumia tu. Na pia mtu mwingine ambako kwenye riski ni mtu ambaye anatumia vidonge vya mfumo wa uzazi wa mpango. Watu hao pia wako kwenye riski pia kupata hii shida, kwa sababu ni shida ambayo ni riski, yani tuseme inapelekea, inaweza ikapelekea hilo tatizo. Na pia mtu mwingine ambaye pia atakuwa kwenye riski ya kupata vaginal yeast infection ni wajawazito. Unapokuwa na ujauzito, kuna baadhi ya mfumo unabadilika kwenye mwili wako. Kwa hiyo ndio unaweza ukajikuta pia mtu anaugua UTI mara kwa mara, apata hizi fungus mara kwa mara. Kwa hiyo ni mfumo tu unabadilika. Kwa hiyo sasa unapobadilika ndani, unaweza ukajikuta pia unapata hii shida. Kwa hivyo issue tu ni kujikinga na kuwa msafi, vitu kama hivyo. Na pia watu ambao wanaweza pia wakapata, mtu mwingine ambaye pia yuko kwenye riski yani ya kupata hii shida ni mtu ambaye ana immune complex system, yani mtu ambaye ana kinga ndogo za mwili, kinga zilizoshuka. Kwa hiyo unaweza ukajikuta pia naye anakuwa kwenye riski kubwa ya kupata, kwa sababu unakuta walinzi wa mwili wameshuka, kwa hivyo kushambuliwa na bakteria ni kitu Kidogo mno. Kwa hiyo sasa tunakusii usipate magonjwa ambayo yanashusha kinga za mwili, ambapo sasa hizo ukikuta kinga za mwili zinashuka, ndio unaweza pia kupelekea ukapata hii shida. Pia wagonjwa ambao au mtu ambaye yuko kwenye riski ya kupata hii shida ni mtu ambaye ana kisukari, nasema diabetes, ana diabetes. Kwa hiyo ukiwa kwenye hii hali na pia unakuta kinga zako zinashuka, kwa hiyo sasa pia unakuwa kwenye riski ya kupata hii shida. Kwa hiyo nitakusii jitahidi sana kujikinga na pia kujiweka katika maeneo ambayo sio riski kwako, ambayo hayakuletei changamoto kubwa ya kupata hawa yeast vaginal infection. Tunaendelea pia na watu ambao wako kwenye riski pia kupata hii. Hapo tunazungumzia kwenye hali ya mwili, yani mwili wako ambao unaweza kukupelekea ukapata hiyo shida. Pia tukirudi kwenye mazingira, watu ambao pia wako kwenye riski kupata hii shida ni mtu ambaye unakuta anakaa sehemu yenye unyevunyevu kwa muda mrefu au sehemu yenye maji kwa muda mrefu. Anakaa kwa muda mrefu, unaweza ukajikuta labda yale maji yana bakteria wana nini, ni machafu hivyo, anaweza pia akapata hao vaginal yeast infection. Alafu pia kuna mtu ambaye inawezekana anavaa either pedi kwa muda mrefu au anavaa nguo za ndani ambazo hazijakauka vizuri, ni mbichi, anavaa pia kwa muda mrefu hazijakauka. Kwa hiyo unakuta zile nguo zinakaukia mwilini, muda mrefu anazivaa badilishi. Kwa hiyo sasa, na pia hii inaweza ikapelekea fungus. Kumbuka fungus wanapenda sehemu yenye unyevu unyevu na pia sehemu yenye joto. Kwa hiyo unapokuwa unatembea au unafanya shughuli zako huku umevaa nguo kama hizo, zinapelekea fungus. Kwa hiyo nitakusii jitahidi sana unapokuwa unafua nguo yako, anika sehemu yenye mwanga, sehemu yenye mwanga kama juani, kwa ajili ya kuua wale bakteria. Unakuta wengine pia akifua anika sehemu ambayo hamna jua, anika labda unaanika nguo bafuni. Kwa hiyo jitahidi sana uwe unaanika sehemu yenye mwanga, na pia uhakikishe kwamba nguo inakauka vizuri ndo unavaa. Hakikisha pia hizi pedi mnazokuwa mnazivaa, usikae pedi moja, unavaa pedi moja toka asubuhi mpaka jioni. Kumbuka inavyokuwa unaivaa muda mrefu kule, unaweza ukaivua ukaona kama kuna pale chini kuna rangi imebadilika. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wale bakteria pia wamekaa muda mrefu, wanasababishwa na ile pedi. Kwa hiyo jitahidi sana kuzingatia hivyo vitu. Na pia kwa watu ambao wanatumia deodorant. Deodorant ni unakuta labda mtu sehemu za siri zinatoa harufu, anachukua perfume zile anapulizia, anapulizia ili kwa ajili anafikiri labda pale ndo anakinga ile hali. Ile hali haikingiki kwa design hiyo, ni ngumu sana kuikinga kwa design hiyo. Kwa hiyo ukishaona kwamba una shida hiyo, usijipulizie perfume sehemu za siri au unaweka deodorant hizo sehemu za siri. Haimaanishi kwamba hapo sasa ndo unatoa tiba. Kwa hiyo ukishapata hiyo shida, jitahidi sana nenda kwenye hospitali au kuonana na daktari aweze kukushauri kwamba unafanyaje. Pia kama utaweza hivyo, kama unaona kuna changamoto, nipigie simu. Mimi Niko hewani masaa 24 na pia natoa huduma masaa 24. Kwa hiyo pia nitakushauri namna ya kufanya. Kwa hiyo sasa sio unachukua tu perfume unajipulizia. Haya, tukitoka hapo kuna sasa nitaenda kuongelea sasa kiundani zaidi. Mwanzo niliongelea kwa haraka ili uweze kujua naongelea nini, lakini sasa hivi naenda kuongelea kwa undani zaidi kwamba je, utajuaje? Utajuaje kwamba wewe una vaginal yeast infection? Utajuaje? Kitu gani ambacho kitakuonesha ujue, yani kitakuashiria ujue kwamba hapa nishapata maambukizi tayari, nafanyaje? Sawa. Kwa hiyo kama utakuwa na hiyo hali, kuna baadhi ya dalili ambazo naenda kuziongelea hapa utaziona. Dalili ya kwanza ni kuwashwa ndani na nje kwenye sehemu zako za siri. Unawashwa ndani na nje. Kwa hiyo unaweza ukaikuta unawashwa kwa muda mrefu, unawashwa. Hiyo ni dalili ya kwanza kabisa, mwasho. Ukawa unajikuna hivyo, unawashwa unajikuna, hapo moja kwa moja unajua tayari unaweza ukawa umepata hao bakteria unaoongelea, hiyo au ugonjwa unaoongelea. Pia sababu ya pili au dalili ya pili ni kupata uchafu. Sasa kwenye uchafu ambao utakuwa unaupata ni kama ifuatavyo. Unaweza ukawa unapata uchafu mweupe unafanana rangi kama maziwa, au unaweza ukapata uchafu wa njano, au unaweza ukapata pia uchafu wote miwili, mweupe wenye mchanganyiko na wa njano. Kwa hiyo rangi zote hizo mbili unaweza ukawa unazipata, ambazo ukishaona tu hizo dalili ujue moja kwa moja. Kwa hiyo kwenye hiyo dalili unaweza ukaona washo kama nilivyosema, na pia ukaona tona uchafu, ambapo uchafu huo nimeongelea kama mwanzo inapokuwa hapo uchafu wa aina hiyo. Kwa hiyo sasa huo uchafu unaweza ukawa unatoka kwa namna tofauti. Unaweza ukajikuta ukivua nguo yako unauona, au ukilala usiku ukiamka asubuhi unauona. Kwa hiyo hapo moja kwa moja ujue umepata hayo maambukizi ya vaginal yeast infection. Alafu pia utakuwa sehemu za siri zinakuwa nyekundu. Zikiwa nyekundu hivyo, unaweza ukajikuta inawezekana ndani na nje pote inapata huo wekundu kwa sababu tu ya ule mwasho. Unaona? Kwa hiyo sasa hapo moja kwa moja unajua tayari umeshapata hiyo shida. Na kama nilivyotangulia kusema mwanzo, pia hii shida ni kwa wanawake zaidi, ndio unakuta inasambaa zaidi. Sawa. Kwa hiyo tumeongelea hizo dalili, unajuaje, na pia tunatoka hapo. Sometimes pia hii hali inaweza ikawa inakufanya usiwe na amani. Na amani kwa sababu hata ule uchafu utakuwa unatoka, utakuwa unatoa harufu kali sana. Umeona? Kwa hiyo sasa nitakusihi zaidi, ukishauona tu hivyo subiri mpaka siku iweje, kama una daktari au utanipigia simu tu, nitakushauri. Na pia unaweza pia ukaona baada ya kuwa unapata mwasho mkali, vitu kama hivyo vyote hivyo vyote vinavyosababisha. Tukienda kwenye shida nyingine ya kujua kwamba una shida hiyo, unaweza ukajikuta pia sehemu za siri unapokuwa unajikuna hivyo inatengeneza mpaka kama vidonda hivi. Unaona? Hivyo vidonda vinakuwa pia vinakusumbua sana. Kwa hiyo hapo moja kwa moja unaweza ukajikuta pia unajua hivyo kwamba hapa tayari kuna kwenye hii shida. Alafu nikiongelea pia Shida nyingine ambayo unaweza ukawa unajihisi kama uko hivyo, na pia kule kujihisi sehemu zako pia unaweza ukajikuta pia zinakuwa kama ni kavu sana. Unaweza ukajikuta kwa unafanya mapenzi unasikia maumivu makali, kwa sababu unaweza ukajikuta wale bakteria wamefanya erosion, yani wametoa ile yale maji maji, ule uteute ambao unapatikana kwenye tunasema normal flora fluids na normal flora fluids ambazo zinapatikana vaginal. Kwa hiyo ukajikuta hiyo hali pia inaondoka. Kwa hiyo ukiwa unafanya mapenzi unapata maumivu makali sana. Kwa haraka haraka pia niongelee pia sababu nyingine ambayo pia unaweza kujikuta mtu wa design gani ambao unaweza kujikuta anapata. Kwa hiyo hii watu wenye kinga ndogo zaidi za mwili ambao unaweza kujikuta pia inasababishwa kama mtu ambaye anatumia chemotherapy au radiation, radiotherapy hizi mionzi, ambaye anatumia vidonge vya kansa pia wako kwenye riski pia kwenye hiyo hali. Unaona? Kwa hiyo nitashauri mjitunze sana kwa ajili ya hii changamoto. Je, tuna examine vipi? Tuna diagnosis, tunafanya diagnosis gani au tunajuaje au utajuaje kwamba una hii shida? Nilivyotangulia kusema mwanzo, ukipata hii shida jitahidi sana nenda hospitali au nenda daktari, nipigie hata simu. Namba zangu nitazitaja mwishoni kwenye, au nikizitaja sasa hivi ni 07 85 78 66 66. Nipigie. Kwa ukinipigia nitakupatia namna, nitakupatia ushauri utafanya vipi. Lakini ukija hospitali tunafanyaje? Ukija hospitali kumbuka kwanza jitahidi medical personnel ambao unaweza ukamkuta daktari akufanyie aku-exam, akufanyie examination, akukagua, kuangalie, je, ni kweli ni wao fungus. Kwa sababu unaweza ukajikuta unasema ni wao fungus, kumbe pia una shida nyingine. Unaweza ukajikuta labda una warts hawa, una syphilis, una shida nyingine, una gono, una nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa daktari anapoku exam anaangalia, anajua kwamba kweli hii ni shida, hii iko huku, hii iko huku. Lakini zaidi tukikuta una hiyo shida, kama ukiona hayo maelezo yote ambayo nitangulia kuyasema mwanzo, tunachukua sample hiyo vaginal fluid ambayo tutakuwa tumeona huo uchafu ambao utakuwa unatoka, tunachukua sample yake tunaenda kupima maabara. Na pia tukikuta ni hao candidiasis au ni hao candida au bakteria ambao wanapatikana sehemu za asili, ndio tunaanza kutoa sasa tiba kulingana na bakteria ambao tutakuwa tumewapata ambao watakuwa kule sehemu zile. Kumbuka pia kwa wanaume ambao unakuta wanapiga Roma sehemu za siri, na wasiachaneni nao, kwa sababu normal flora walioko mdomoni hawapatani kabisa na walioko ukeni. Kwa hiyo kumbuka kabisa kuepukana na hiyo changamoto, msifanye hicho kitu. Na pia kwa watu ambao wanatumia lubricant haya mafuta ya vilainishi, au vilainishi haya KYJ hizi achaneni nazo, inapelekea pia hii shida kwa hali kubwa sana. Infection mtu unaweza ukajikuta unazipata bila kujua kwamba una changamoto zipi, umepelekewa nini. Na pia inapelekea kwa watu ambao unakuta pia wanaugua UTI mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Kwa hiyo sasa pia ukikuta kama unaugua UTI mara kwa mara, ndio hiyo unaweza ukajikuta pia inapelekea na hizo fungus infection. Kwa hiyo sasa tunaanza matibabu. Utatibiwa vipi baada ya kuwa umeshapata hii shida? Kwa hivyo shida ya kwanza, matibabu ya kwanza kabisa ambayo tutaanza kuyatoa inategemeana sasa. Kwa hiyo tutakuuliza. Unaweza ukakuta mtu mwingine anawashwa lakini hatoi uchafu, au mwingine anawashwa au anatoa uchafu lakini hawashwi.
Au mwingine hana vidonda vyovyote, au mwingine hana miwasho aina yoyote, anatoa tu uchafu ambao ndo niliongelea mzito kama maziwa, unatoa harufu. Kwa hiyo sasa kama ndo hivyo, kuna baadhi ya matibabu ambayo tunatoa kulingana na hiyo shida. Cha kwanza kabisa lazima tutoe tablet antifungal. Antifungal zipo za aina nyingi sana, lakini pia tunatoa kulingana na shida ulionayo. Shida ya kwanza kabisa, dawa za kwanza kabisa ambayo tunaweza suspect kutumia ni Terbinafine. Terbinafine tablet. Mtu anatumia Terbinafine tablet kwa ukiona shida tutakuelekeza unatumia kwa muda gani. Na pia kuna Flucan au Fluconazole tablet. Na pia ukiona unapata hiyo shida tutakuelekeza unatumia. Kuna Itraconazole pia tablet. Mtu anaweza kawa pia tukisikiliza tunaweza tukajua pia unatumiaje. Kuna Griseofulvin tablet. Hiyo tunajua kabisa kwamba ukishapata hii shida tutakushauri pia utatumiaje. Alafu baada ya hapo, ukiwa unatumia hizo baadhi ya kati ya hizo dawa nilizozitaja, ukitoka hapo kuna lazima upate pia dawa ambayo ni applicant ambao unaweka sehemu za siri. Sasa kwenye hizo sehemu za siri kuna pessaries tablet ambazo tunaweka huku, alafu kuna cream. Kwa hiyo nitaenda kuongelea moja baada ya nyingine. Na unaweza ukapata Candistat V pessaries, na pia hiyo ni ya kuinsert huku. Kumbuka ukiwa unatoa tu uchafu tu, lazima ukiwa unatoa uchafu na unawashwa, lazima utumie pessaries. Ukiwa unawashwa tu unatumia cream. Kwa hiyo nitakuwa naongelea yule mtu ambaye anawashwa na anatoa anawashwa na anatoa uchafu. Huyu ambaye atapata hizo pessaries, ambayo kuna Candistat pessaries, kuna Rabextin pessaries, kuna Genex pessaries, alafu pia kuna Gynazole pessaries. Kwa hivyo hizo pia unavyokuwa unazitumia, unaweza ukawa unazitumia, lakini sasa inategemeana, lazima upate ushauri kwamba inatakiwa utumie hii, inatakiwa utumie hii, inatakiwa utumie hii. Au mtu mwenye shida hii anatakiwa atumie hii, atumie hii, atumie hii. Kwa hiyo sasa kuna dawa zile za mwanzo za kutuliza, kuna za kutibu kabisa, vitu kama hivyo. Na pia mtu ambaye atakuwa anawashwa tu, anatumia Rabextin pencil, anatumia Rabextin cream, ipo pia Rabextin cream, anatumia Cotrin V cream, anatumia Canmax V cream, anaweza pia akatumia anatumia Rabextin Combigat V ambayo ina cream na pessaries ndani. Pia kuna Gynazole, kuna Gynazole cream anatumia. Kwa hizo dawa zote ni ambazo ukikuta daktari anaweza akakushauri, akakwambia bana tumia hii, tumia hii, tumia hii, lakini baada pia ameshakusikiliza kwamba wewe unatakiwa utumie hii, wewe unatakiwa utumie hivi. Alafu kingine inatakiwa utumie na antibiotic, kwa sababu kumbuke tayari wale wameshakusababishia issue, na pia unaweza ukajikuta wale bakteria wanaweza wakaenda ndani kwenye endometrium kule. Kwa hiyo lazima utumie antibiotic kwa ajili ya kuwazuia wasikupatie infection sehemu zingine, kwa sababu wale unaweza kukuta wanasafiri mpaka wana shida, wanapata wanakupelekea shida nyingine kama PID, kwa sababu shida nyingine inaanza nyingine, unaweza ukajikuta unapata shida kubwa zaidi. Na ndio maana tunakushauri ukiwa umeshapata hii shida, jitahidi zaidi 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 uweze kuitibu kabla haijapelekea shida kubwa ambayo unaweza kuja kuitibu kwa gharama kubwa. Antibiotic ambayo unaweza ukatumia, unaweza ukatumia Cipro, unaweza ukatumia azithromycin, unaweza ukatumia cephalexin, unaweza ukatumia cefadroxil, unaweza ukatumia moxiclav, unaweza ukatumia cefixime, unaweza ukatumia cefpodoxime, cefuroxime, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hizo dawa zote unaweza ukatumia mmoja wapo, lakini ni baada ya kuwa daktari amekusikiliza na amekwambia kwamba tumia dawa fulani. Kwa hiyo hayo yote ni matibabu ambayo inatakiwa mtu utumie Na pia unajikinga na kama nilivyotangulia kusema pedi, usivae pedi kwa muda mrefu, vitu kama hivyo. Na pia jitahidi sana unapokuwa unatibiwa na mwenzi wako pia atibiwe. Kwa sababu unaweza ukajikuta unatibiwa halafu mwenzi wako atibiwe. Ukishamaliza unarudi tena labda kufanya naye mapenzi tena na kurudishia kama ilivyokuwa vile. Na hii hali kama ukiona pia inajirudia, unatibu leo imejirudia, kesho imejirudia, siku tena inajirudia, tunafanyaje? Urudi hospitali, tunachukua kipimo cha kacha smear hizo discharge zinazotoka. Baada ya hapo tunaenda kuotesha, tunajua ni bakteria gani ambao wanakusumbua, tunatoa dawa kulingana na wale bakteria. Kwa hiyo pia hizo ni baadhi pia maelekezo, na pia kwenye kumalizia zaidi ni kama na pia epukana na vile vitu, hizo ndo tiba zake. Na nikimalizia hii hali tuizuie vipi? Tuizuie vipi isijitokeze, isije? Kitu cha kwanza, epuka kufanya douching. Douching unakuta ni kile epuka kufanya douching, ambao sasa hizo douching ni kile kitendo cha mtu anaingiza maji maji sehemu za siri kwa ajili ya kuua bakteria. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaua bale bakteria, kumbe ndo unaisababishia shida nyingine. Halafu pia epuka kutumia madeodorant haya ambayo unaweza kukuta mtu anatoa harufu kali, anajipulizia maperfume sehemu za siri. Halafu pia epuka kuvaa pedi kwa muda mrefu. Unavaa pedi kwa muda mrefu, pia inapelekea hiyo shida. Pia epuka kutumia kuvaa nguo ambazo hazijakauka vizuri, pia inapelekea hiyo shida. Epuka pia kutumia antibiotic mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, pia inapelekea shida hiyo. Pia epuka kufanya ngono zembe. Unafanyaje ngono zembe? Inapelekea pia hiyo shida. Na pia epuka pia kama nilivyosema ngono zembe achana nayo, kutumia hivi vya lubricant kama KY jelly inapelekea hiyo shida, epuka kabisa. Epuka sio mtu anakuta anaogea sabuni kali kama Dettol sehemu za siri, epuka. Na pia hapa tutazungumzia pia watu ambao wako kwenye riski kubwa, nishasema ni kupata hii shida ni wanawake, kwa hiyo muepukane na muepuke na hivyo vitu sana ambapo nimevisemea hapo mwanzo. Kwa hiyo hapo kama kuna issue yoyote, kama kuna changamoto yoyote ambayo pia utakuwa unahisi inawezekana unaweza kuwa utapata hii shida, kapime, unaenda tu unacheki mwili wako, unaweza ukacheki, unaweza ukafanya sample ukaangalia kama una bakteria, au unaweza ukapima pia ukaangalia pia immunity zako ziko vipi ili kujiepukana na hiyo shida. Kwa sasa ni issue tu ya kujikipu ili kwa ajili ya kuondokana na hii tatizo. Asanteni kwa kunisikiliza. Pia nawakaribisha. Kwa majina naitwa Dr. Joseph Kitema, kwa maarufu naitwa Dr. Senator, ambapo sasa nina ofisi zangu ziko Kigamboni, zinaitwa Senator Medical Health, duka Senator Medical Health, maduka ya dawa. Kwa hiyo ukiwa unahitaji dawa aina yoyote tunafanya delivery nyumbani, na pia ukiwa unahitaji huduma ya dharura nyumbani, wagonjwa ambao ni wazee ambao wana shida inawezekana ya pressure, sukari, wana vidonda wanatakiwa kufanyiwa dressing, wana sindano za kuchoma, unafanyiwa, unataka uletewe dawa nyumbani, tunafanya delivery. Kwa hivyo namba yangu ya simu ya kunitafuta ni 0785786666, ambayo hiyo unaweza ukanipata.
Asanteni kwa kunisikiliza. Karibu sana Kigamboni.